Hello, hello once more, guys, still here, still doing our thing, thinking and living outside the box with your Reverend Rasta Kiki Masai, the one and only, controversy into the middle name and the only name. Yeah, and as usual, we love to start by saying, kuna truth tatu kwa hii dunia.
Vibaya.
Kuna the truth, then kuna my truth, na kuna your truth. Nobody can tell the truth, but we can all give perspectives of the truth. So you know how it is. So leo, interestingly enough, tu nimerushia Miles challenge. I'm like, like guys, we do like 3 or 4 episodes every time we're recording, which is every day. So
Mhm.
sometimes jo kukua naandika naandika nafikiria inakuwa sometimes ni challenging. So today nikaambia Miles ni aje, like we hata we rusha topic tujue tutabonga kuhusu nini.
Mm.
And interestingly, it tells me to talk about current affairs, hizi vitu zinaendelea sahi, to be specific, history ya strikes, school strikes to be specific. Hata hii saizi ndio wako kotiko ama something of the sort.
Mm.
And so now nimemchallenge mi naye nikampatia vida nilidus 9 years ago I think, nikiwa bado mrasta makongo and all.
Mm. Akiwa hapo ulikuwa unatumia title gani?
Nikiwa tu Kiki Masai, nimeshika kwa Kiki Masai.
Mm.
Yeah. But sikuwa nimekuwa Reverend Rasta hiyo time.
Ah, ulikuwa Rasta.
Nilikuwa tu Rasta Masai. Sikuwa nimekuwa Reverend, sikuwa nimekubali kutake hiyo mandate ya kuhubiri.
Mm.
But
Mm.
you can watch the video, by the way, it's still on YouTube. Interestingly, by the way, it's one of the few zenye bado ziko from that time.
The rare gems.
Yeah, the rare gems, bro. But anyway, I'm gonna try and revisit that topic in kama Reverend Rasta sasa.
Mm.
Yeah. And ndio nianze story ya kustrike. Unajua saizi kila generation husahau kitu moja. Si mara ya kwanza SHULE kuchomwa, si mara ya kwanza watoi kukufia kwa madoms.
Mm.
Kulikuwa na Kyanguli, kulikuwa na Mavoko, kulikuwa na, yani kumekuwa na hizi, hii story imekuwa a recurring story.
Mhm.
Every few generations lazima SHULE zichomwe, watoi wa strike.
Mm.
Every few generations, like every few generations. Time ya Moi ndio ilikuwa Kyanguli Boys, I think.
Mhm.
Unaona? Time ya Kibaki kulikuwa na hiyo, sijui ni gani. Like okay, siwezi, si ati ni kitu nilikuwa nimeresearch ni kama niwaambie, ni by the way zina come from memory, cause kama Kyanguli Boys manzi ilikuwa bro, ilikuwa ni traumatizing ile design mpaka jina Kyanguli imekam sahi. I think I need to Google that. Hebu nisaidie phone kwanza nisipatie wasee wrong information.
Si wa misinform kimakosa.
Nisiwa misinform bro. Hebu angalia kama ni Kyanguli Boys ama ni kitu ilikuwa ni kitu kama hiyo, but hiyo time. Na uchikizi majina zimekaa. Na nilikuwa mtoi but bado nimekumbuka kitu kama Kyanguli.
Kyanguli Boys.
Kyanguli Boys. Hebu acha niangalie kama ni Google at least siku hizi. Si lazima nichukue dictionary.
At least kuna Google.
But anyway, umeget point yangu.
Mm.
Niko najaribu as this confirms, as Googles, as Googles googling.
Mm.
Like na feel kuna kitu moja an underlying problem, which is what I had focused mostly on that other video. There's an underlying problem that everybody ignores.
Mm.
Like Kenya is a striking nation.
Mhm.
Tumekuwa tukistrike for the longest time. But
Nasema ni tabia yetu kustrike.
yani tabia zetu kustrike bro. Tangu time ya Moi, Francis Atwoli wamekuwa wakiita wasee wa strike for how long?
Mm. Mm.
Una get?
Mm.
Si kama mambo iwaki na kwa gani? Wasee wa strike. Madaktari kama mambo iwak wana strike. Una get?
Mm.
Walimu kama mambo haiwak wana strike.
Wana strike.
Do you get?
Nakupata.
These are the learned people. These are the parents.
Mm.
Una get? You know kitu inanibambaga Miles, ndo wazazi. Na vitu zisipo work for wazazi, wasee wana strike, you know?
Wana strike.
So
Hadi wakidi wana strike.
Yeah, ni Kyanguli Boys.
Kyanguli Boys.
Yeah, like listen to this. The Kyanguli Boys refers to the 67 students who tragically perished in a devastating arson attack at Kyanguli Secondary School in Machakos District, Kenya, in the night of March 25th. Yeah, March 25th, 2001. Yeah, two distinguished disgruntled, pole, two disgruntled 16-year-old students locked the dormitory doors and set the building on fire using petrol, trapping more than 100 boys inside. The horrific event left the country in shock and prompted massive changes in school safety regulations. But this is the funny story. That is back in March 25, 2001.
201.
Unage na hii jina imekam 201, bro, mi sikumbuki nilikuwa mtoto, nilizaliwa 93, so tunaweza do hiyo hata sikuwa nimefika 10 years. But jina Kyanguli Boys imekam kwa brain yangu. That is how traumatic that story was. But progressively anaweza kushow updates zingine after 201 za wasee bado wamechomekea kwa shule, including hii yenye imehappen juzi, yenye hata yuko kotini saa hii.
Ni Utumishi.
Unagetia Utumishi Boys now. Now here we are.
Utumishi Girls.
Utumishi Girls. Oh, pole poleni. Ni madem.
Ni mademu walai.
Bro, wenyewe manze kuto watch news.
Hata usipowatch news unasikia. Si by the way umeona kuna time fulani wakidi wamerushwa home for a while. Hata kuna watu wamerudi rudi nyumbani.
Yeah.
Imagine that's the reason. Ati wanaogopa watachoma. No. So wanawapea holiday kuwa relieve.
But hiyo ndo ile kitu, hiyo ndo kitu funny, bro. Lakini walimu vitu zao zisipo, these teachers are supposed to be role models. You know? So kama role models wetu wana strikingi, tunakaa kwa daro. Mimi nakumbuka kama walimu walikuwa na strikingi hiyo time ya wanataka kuongezwa mshahara ama sijui nini ziimproviwe, tunabaki kwa daro tukiwa hakuna kitu tunadu, kwa hakuna mwalimu ana show up kwa daro. Wakistrike more than 2 weeks, inabidi shule zimefungwa, tumerudi mtaani kutulia mtaani, which is, it's ironical, bado inaendelea hadi wa leo.
Ni kweli, ni kweli.
Una get? Na sasa hii ndio ile kitu nye psychologically si wasee ni kama atu think about. Ulicheki hii protest ya Gen Z, the famous Gen Z protest,
July, ilikuwa June, July, ni June ama ni July 25th?
Ilikuwa, I think ilikuwa June 25th.
Ama ni 5th? 25th, 25th.
Yeah, ilikuwa June 25th. Like if you go back to the memories, the sad memories of that tragic day, it was a very peaceful demonstration until a few elements decided to turn it into what they turned it into.
True, true.
But did you see how many children were willing to run towards the guns? How many people were willing to die? That's the perspective we are all forgetting. The fact that children, when especially my teenagers na my high schoolers, most of them wana work from a very emotional imbalance. Sisi ndio wanaanza kujidiscover, kujijua emotionally and in every other way, hormonally and all that stuff. Ase ni wase wana live kwa kuchochana.
Hormonically.
I get like hakuna kitu inakuwaga time poa ya kuchochana na kuchochwa wakati tukiwa high school. Ile time ya peer pressure iko at its peak. Sasa hiyo ndio time yenyewe by the peer pressure imefika pale pale peer pressure hufika. Hiyo ndio time tunajaribu kuvuta kangwai, ndio time tunavuta fegi for the first time, ndio time unaleweshwa for your first time na mabeste wako. Hiyo ndio ile moment. Then hawa watoi na hizo emotional background zote wako nazo na zile mastress wanapitia mtaani. Unajua hii economic depression ina affect kila msee. Ina affect kila msee in every direct way. So hawa watoi wako na emotional imbalance, wako na challenge, wako na reasons wanataka kujigenyesha ama shit kama hiyo. And then mmewa frustrate na mkawaonyesha wase wakiwa frustrated na system, kitu wanafaa kudu ni ku strike. Strike yao itakuwa confined kwa shule, so ndio wa make statement wakivunja vioo na vitu kama hizo, hiyo statement haitamekiwa. But something tragic ikihappen, saizi kila msee anaongea kuhusu hii story.
The whole nation right now is talking about it. It's such a tragic thing. Ni kama kurudi Kyanguli tena, bro. Ni kama like, but we're trapped in that loop until we start solving our problems democratically and diplomatically, na tufunze watu wetu kukuwa diplomatic na democratic. Like itakuwa ni shida kama walimu saizi wana strike, then nani wanasema hiyo ni peaceful demonstration, madaktari wana strike wanasema ni peaceful demonstration. Hamwezi expect pia maGen Z wa strike washutiwe waseme ni peaceful demonstration.
Sio peaceful demonstration.
Una get your form? Hawezi sema, now we are going to a place where I don't know, but it's a sad place. We need to rethink everything. We need to redo everything. We need to be parents enough to teach our children that striking is not the way, si solution. Because hizi strike zote zimefanywa, hakuna solution hukam. Inakuwaga ni to strike, to have negotiations, then tuongezwe thao mbili. You get, hakuna real change imeshai happen. Ndio maana hiyo strike imekuwa the constant thing. Ndio maana madaktari wameshika strike since 2000, since 1990. Hakuna kitu imeshai change except gava. The people in government change, but the same same shitty deals, the same same shitty promises. But until we learn how to change these things democratically and diplomatically, na feel miles tuko trapped. Yeah, tuko trapped kwa hiyo cycle ya striking nation. And the sad part ni solution ni hawa watoi wapewe holiday ndio wasichome SHULE. Si tuongee na wao, si tuwapatie a reasons wakose kuchoma SHULE, ni wametushinda nguvu sasa.
Zi hadi tunahofia usalama wao juu hadi wakichoma SHULE, imagine watajiumiza wenyewe kwa wenyewe. Heri wakuje nyumbani wakae na wazazi.
Definitely. Yeah.
Kama ni home wamemiss, wakae home. Alafu warudi SHULE. That's better than kuchoma SHULE.
Okay, na sasa utafanya nikuulize na point ya kwenda SHULE in the first place ilikuwa gani? Si wakae tu home wakuwe homeschooled?
Na bro, si kila mtu anaweza kuwa homeschooled.
Kwa nini?
Unajua homeschooling si kazi nini. Si, homeschooling ni shughuli na kama utajitolea kufanya hiyo kazi, utabidi ulipe msee afanye. Ni kweli.
Si bado unalipa school fees?
School fees ni cheaper kuliko homeschooling, msee.
Well, sio perspective, but anyway, hatutaingia kwa hiyo story sahi, but all I'm saying is ni kumaanisha system ya SHULE ina fail.
Walai. Anyway.
Hiyo ndio kitu point nilikuwa jaribu ku make. Ni kumaanisha system ya SHULE ina fail. So maybe we need to do something about your system ya SHULE in the first place. Ndio hawa watu waache ku strike.
But bro, si tulikuwa kwa hiyo system. Tulikuwa kwa hiyo system na yes tulistrike but hatukuchoma SHULE.
But ndio napo nakwambia hata si tulikuwa kwa hiyo system na tulistrike na tukuchoma SHULE. But unacheki point nakwambia ni ndio nakwambia hii generation imekaa imestrike ikachoma SHULE.
Nikachoma SHULE.
Una get the same way hiyo Kyanguli ilikama ikastrike ikachoma SHULE.
But hiyo si fit.
Una get, but
Kuchoma SHULE ni best.
yeah?
Kuchoma SHULE ni poa.
Si poa bro, ni poa kwa nini?
Wasare kuchoma SHULE. Hii mstrike, lakini msichome SHULE.
No, but ndio nasema bro, hakuna unachiketa ku destroy property yako yenye umejenga wewe mwenyewe, cause unaijenga na school fees yako na infrastructure yako. Nyinyi ulipa school fees ndio hizo vitu zijengwe. Harambee ni nyinyi hutoa. Una get, like ndio nakwambia bro, mi kitu najaribu kusema ni can we teach our children to be the best versions of Kenyans they will ever be in Kenya? You know? Because baba chai kwa laptop hapana.
Chunga, chunga, chunga usimwage. Weka kando kiasi.
So like the thing is, where was I? No, until we start teaching our children, like there are better ways to solve challenges, and until we start teaching our government that when we come with better ways of dealing with things, we need you to just listen to us and at least work on these things. We need to be democratic and to be diplomatic, because if you tell me saizi kuna women representative, kuna all these other representatives, but interestingly enough, hakuna youth representative, even though we make up 70% of the population of this country.
Tutakuja kuzeeka tuingie women, tuingie hiyo senator.
No, but before tuzeeke, we're making up 70%. And unacheki, the biggest challenge ni, according to statistics, kama unaangalianga, hii kitu inaenda promisiwa kwa saizi design yenye mateenager wanakulana na wanapata watoi. Si mimi nimesema, ni magazeti. It's been a problem.
Sawa.
Designers wanakulana wanapata watoi, unapata mtoi wa miaka 15 ako na mtoi. So mtoi atakuwa teenager, atakuwa youth, madhake bado akiwa youth. Sijui kama una get. So hii story ya mayouth itaendelea for a couple of generations.
For as long as ngoma zetu zote ni about mawezere na madiaba na mawetete.
Mawete.
Get. Baba, for as long as ngoma zetu acha tu. For as long as ngoma zetu, movie zetu, sasa ukiingia Netflix bro, hakuna movie yote ianzi na wase kupigana munju.
Especially gay shit.
Especially same gender. Si nini na transgender na shit.
Sorry, sorry. My bad.
Like si you know. So ndio nakwambia as long as hiyo ndo kitu inapushiwa, hiyo ndo agenda. Then like lazima tuelewe hii shit itaendelea kukua mbaya. Unaget, itaendelea kuwa mbaya, but lazima tujue mayouth tutabonga aje, tutajirepresent aje kwa hii gava. You know. But anyway, nasikia kamera iko karibu kuisha moto and I have a few other pointers.
Na we acha kunisi.
Ah, lazima nikuseti, lazima nikuseti.
Mbona unaseti producer shortcomings zake?
Ah, du, lazima nikuseti, siunge charge camera.
Ah, we shit.
But anyway guys, until next time. This is your boy Reverend Rasta Kiki Masai, the one and only. Show yetu ni ile ile, thinking and living outside the box. I say remember, I was just sharing my perspective of the truth. I want to hear what's your perspective of the truth. And what's the truth? And how can we help each other stop being a striking nation? Peace out. Kiki Masai.
Peace out. Na wakidi, msichome shule tafadhali. Strike lakini msichome shule.
Man.
Strike in an orderly manner. Kama ni prinsi, mwagilieni uji or something na mwende nyumbani. Don't, okay, msimwagilie uji moto tena. Don't harm the principal.
Hey bro, unafonipa hiyo uhondo ya kumwagilia Prince uji moto.
I'm sorry, endeni tu nyumbani. Endeni tu home. Msichome shule.